Suleiman Bin Majid, karibu sana. Ni karibu muongo mmoja sasa tangu kuanza kwa vita nchini Yemen, sanjari na nchi za Kiarabu kuingia nchini humo mwaka 2015 katika mpango uliotajwa ni wa kuweka mambo sawa. Ipi tathmini yako kufikia hivi sasa?
Tathmini yangu kwa haraka haraka ninaweza nikasema kwamba Umoja wa Saudia na washirika wake umeshindwa kuyafikia malengo ambayo waliokusudia yaliyowapeleka nchini Yemen. Tuliona mwana wa mfalme wa Saudia Bwana Muhammad bin Salman MBS akitangaza kwamba atalipeleka jeshi lake akiwa ameshirikiana na washirika wake kama Kuwait, Jordan na pia tuliona kuna baadhi ya nchi kutoka Afrika kama Sudani, kama Misri, Senegal nazo zikijiunga katika umoja huo kwa ajili ya kwenda kupigana na mgambo wa Kihuthi nchini Yemen, lakini mpaka sasa tunaona kwamba malengo yameshindwa kufikiwa kwa sababu mbalimbali. Kwa mfano siku chache zilizopita tuliona Umoja wa Mataifa ukitoa tathmini ukiwa unasema kwamba asilimia 60 ya mashambulizi ambayo yamekuwa yakiwalenga raia nchini Yemen yamekuwa yanafanywa na umoja huo. Kwa maana hiyo, kwa haraka haraka naweza nikasema kwamba Umoja wa Saudia au Saudia na washirika wake wameshindwa kuyafikia malengo makuu ambayo iliyopeleka nchini Yemen. Kwa maana hiyo hakuna mafanikio ambayo wamefikia mpaka sasa. Tunaweza tukasema Wahuthi, kikundi cha Wahuthi ndicho ambacho kimekuwa kinafanya advancement ndani ya nchi ya Yemen na sio umoja wa Saudi.